Ngoma inaanza hivi. Ulishawahi kushuhudiaga mke wa tajiri ambaye anapewa kila kitu na mume wake, lakini mume wake tajiri yeye hana muda kabisa na huyu mke wake, unaambiwa yani atajua mwenyewe. Sasa anachoamua kufanyia mke wa tajiri ni kwenda kumtafuta mshikaji ambaye anampa muda wa kutosha mke wa tajiri, na isitoshe pia mwamba yeye anamjali kinoma mke wa tajiri. Huyu mwamba yeye ni mshikaji tu na alikuwa anatokea maisha ya kawaida kabisa, yani ni maskini kabisa. Na huyu mshikaji jina lake anaitwa Chris. Basi mshikaji Chris anakuja kujikuta anapendwa kinoma na huyu mke wa tajiri. Mke wa tajiri huyu mama jina lake anaitwa Zuri. Huyu mama yesi apate kabisa furaha kwa mume wake, unaambiwa. Basi akana kuja kwa kijana Chris, na kijana Chris yeye anamjali kweli huyu mwanamke Zuri, unaambiwa. Sasa huyu mwanamke Zuri akawa anajikuta anabeba mali kwa mume wake, anakuja kumpa huyu mshikaji Chris ambaye anatokea maisha ya kawaida tu, kwa jinsi ambavyo dada Zuri mke wa tajiri anapata faraja kwelikweli kwa Chris, unaambiwa. Yani mpaka mshikaji Chris anakuja kujikuta anaongwa kampuni na huyu mke wa tajiri. Sasa unataka kujua ngoma nzima ikoje? Cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kuutazama mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu. Sasa ngoma inaanza ni hapa ndani, maisha ni ya kifahari kwelikweli. Hapa ndani pana mtu na mpenzi wake amelala. Huyu mwamba jina lake anaitwa Maide. Maide ni bonge moja la tajiri, yani huyu mwanaume ni bonge moja la bilionea. Basi amelala na huyu mwanamke wake. Huyu mwanamke jina lake anaitwa Zuri. Zuri ile amemisi kinoma mume wake, unaambiwa. Basi ni mwanamke Zuri akana mwambia mume wangu, mume wangu, mimi nataka vitu fulani hivi unyama mwingi, manake nimemisi kinoma. Yani hapa nilipo sielewi kabisa. Huwezi kuamini mume wangu, nimemisi kwelikweli kuchakatwa mbususu. Kwa hiyo mume wangu naomba basi. Lakini mshikaji Maide tajiri akana mfokea kinoma mke wake. Wewe muda wote unataka unataka tu. Embu achana na mimi. Mtu niko bisa na masuala yangu ujue. Mimi nimechoka na kazi. Wewe muda wote unataka tu kuchakatwa mbususu, unataka tu kuchakatwa mbususu. Kwa hiyo embu acha mimi nipumzike huko. Dada Zuri kamisi kinoma. Lakini mume wake ndio hivyo, ana time kabisa, anasema kachoka ile mbaya mbovu. Lakini mama Zuri mke wa tajiri akanaona okay, poa, fresh net. Yeye akana tulia tu. Sasa huko ni upande wa pili. Life moja hivi gumu kwelikweli. Kuna huyu mshikaji yani kama fundi yuko anarekebisha generator mitaa hii. Manake huyu mshikaji anarekebishaga kila kitu. Yani kiufupi mshikaji Chris yeye ni fundi maisha. Manake huwa anarekebisha kila kitu. Basi ndio hivyo tena, mteja wake akawa anakuja anampelekesha kweli Chris kwamba Chris, embu harakisha rekebisha generator fast fast. Manake mteja yuko ndani anasubiria kunyoa. Lakini Chris akanasema ingekuwa rahisi usingekuja kurekebisha wewe. Lakini Chris akawa anaona poa tu, ngoja ni force. Sasa huko ni upande wa pili magetoni kwa mshikaji Chris. Kuna huyu dada yani demu wake na Chris, jina lake anaitwa Nancy. Kaja hapa magetoni kwa Chris. Chris mpaka sasa hivi hajarudi, na huyu dada Nancy kamisi kinyama Chris, na mshikaji Chris ndio yuko saruni. Ukiachana ya kwamba Chris ni fundi, mshikaji ni kinyozi pia, yani mshikaji anafanya kila kitu. Basi akana shangaa anapigiwa simu na mpenzi wake Nancy. Nancy anasema kamisi kwelikweli Chris, manake Chris aliondoka asubuhi bila hata kumwaga Nancy, bila hata kumpa kisi. Lakini mshikaji Chris pia akanasema anampenda kwelikweli Nancy, aliondoka akiwa na haraka haraka kweli. Lakini bibi Nancy asiwaze kabisa, huyu mwamba Chris anampenda kwelikweli Nancy. Kwa hiyo Nancy asiwaze kabisa, hili jimbo ni la kwake ujue. Nancy akana furahia tu. Huko ni upande wa pili kwa tajiri Maidi. Maidi muda wote mwamba yuko busy kinyama, mke wake ila anamuomba tu, mume wangu mimi naomba tuje kuichakata mbususu eti, manake hapa nilipo nina hamu kweli kweli. Lakini mshikaji anamwambia mimi sijui, utajua mwenyewe, kanunua vifaa vya kuchakatia mbususu. Wewe muda wote tu unataka kuchakatwa mbususu, una nini? Lakini Zuri, dada Zuri akana jibu kwamba ni mwezi sasa mimi sijaguswa kabisa, yani mimi nina kutu kama zote, hebu fanya jambo basi. Lakini mshikaji tajiri Maidi yeye hajali kabisa. Na huko ni upande wa pili kwa mshikaji Chris fundi, lakini kinyozi pia, ile anawaza tu hivi maisha gani ya kiwaki namna hii? Yani maisha yote unatafuta hela ya kodi pamoja na hela ya kula tu, shida nini kwenye hili taifa? Au ni chama cha rangi ya mboga mboga za majani nini kinatukandamiza kweli raia? Da, na TRA wenyewe wanadai makodi tu. Yani hili taifa sijui kwa nini unahangaika tu unapata hela ya kula pamoja na hela ya kulipa kodi. Kwani sisi kama raia tuliwakosea nini viongozi wa hili taifa? Lakini ngoja tarehe 7 hata sio mbali, kwa hiyo tutakutana barabarani, maanake mimi nishachoka.
Kabisa life la kiwaki ili unapambana lakini hamna kitu hata cha maana unapata. Mtu unapambana unapata vihela kidogo tu vya YouTube. TRA nao hao na recap kama lote. Wenyewe wanachotaka ni kodi tu, ila maendeleo hakuna kabisa. Ngoja tarehe 7 patakuwa patoshi. Mshikaji Chris kama indi kinyama, manake life ni gumu na anapata pesa ya kulipa kodi tu. Basi baadaye akanarejea kwa mpenzi wake udada Nancy. Licha ya kwamba maisha ni magumu kwelikweli hapa magetoni, lakini hao wawili wanapendana kinyama, ile vibe kama lote. Dada Nancy anasema anampenda kwelikweli Chris, unaambiwa. Na hii leo basi akanasema, yani mchumbangu Chris, wewe usijali kabisa. Kwanza leo nakupa hii surprise. Basi unaambiwa udada Nancy kwa jinsi ambavyo anampenda kwelikweli mshikaji Chris, leo kamletea surprise ya iPhone mpya kabisa. Mshikaji Chris anashangaa tu da, yani anamshukuru kwelikweli mpenzi wake Nancy, yani manake imekuwa ni bunge moja la surprise kwake. Basi huko ni upande wa pili kwa mshikaji tajiri Maide. Sasa mke wake Zuri anadai ya kwamba kamisi kwelikweli mshikaji tajiri, manake wanakaribia ni mwezi na nusu sasa. Udada Zuri hajaguswa kabisa, yani amemiss kwelikweli kuchakatwa mbususu. Basi ndio hivyo tena, anamwambia mume wangu, mimi nimekumisi kwelikweli, embu hata nisaidie kutoa kutu kidogo. Lakini umwomba tajiri bilionea Maide basi akana kuja hapa kwenye draw, anakuja kukamata ile boksi, anamwambia mke wangu, sikia, ili boksi lina vifaa vya kuchakatia mbususu, kwa hiyo kamata hivi vifaa, embu nenda kajichakate mbususu mwenyewe. Yani kama una kutu, embu njoo jiondoe kutu mwenyewe, vifaa hivi hapa. Da, maskini ya Mungu, dada Zuri anaumia kinoma, lakini ndio hivyo, mshikaji tajiri ya hana muda kabisa, aibu utaona wewe, tajiri haelewi unaambiwa. Maskini ya Mungu, dada Zuri anaumia kwelikweli. Da, weacha tu. Siku ambayo inafuata dada Zuri akana kuja kumwambia huyu rafiki yake kwamba amechoka kwelikweli, manake mume wake pale nyumbani dada Zuri kila kimuomba, lakini mume wake anamnyima kabisa. Lakini rafiki yake na Zuri akana mwambia usijali, wewe endelea kumbembeleza, ndoa yenu itakuwa sawa tu. Lakini dada Zuri mke wa tajiri yaka anasema amechoka kwelikweli, yani hata hajui afanyaje. Sasa huko ni upande wa pili kwa mshikaji Chris. Chris akiwa pamtani akana shangaa kuna gari moja ya kifahari inapita, na akitazama kwenye hii gari ni kama anamuona mpenzi wake Nancy amepakiwa kwenye hii gari ya kifahari. Chris akana tazama kwelikweli huku anashangaa tu. Majira ya jioni akana rejea nyumbani ili anapiga tu story na mpenzi wake Nancy, lakini akana muuliza ni kama majira ya mchana alimuona bibi Nancy alikuwa kwenye gari. Bibi Nancy akawa anakata kata kata kwamba majira ya mchana yeye alikuwa zake saluni, kwa hiyo bibi Nancy yeye husiki kabisa, na hata ambaye ameonekana kwenye hiyo gari hata kwa bibi Nancy kabisa. Majira ya usiku akawa amelala, lakini mwamba Chris akana sema na mashaka, yule ambaye nimemwona kwenye gari alikuwa ni mpenzi wangu Nancy. Ngoja basi, akana kuja kwenye begi la bibi Nancy na ile akana kagua. Sasa anavyokagua kwenye ile begi kwenye pochi ya mchumbake Nancy akawa anaona kuna hizi kinga. Mshikaji Chris akawa anapagawa kweli. Da, ina maana mchumbake Nancy kumbe uaga anamchiti kisirisiri. Da, mshikaji Chris anaumia kweli kweli. Sasa akana kamata simu ya bibi Nancy na ile akana kuja kuona hizi message. Kuna mwamba anatuma message kwa bibi Nancy, anasema kwamba kamisi kweli kweli bibi Nancy, yani ilikuwa ni balaa ile mchana. Mshikaji Chris anasoma hizi message na anaumia kweli kweli. Da, maskini ya Mungu yani acha tu. Na bibi Nancy ile akana zinduka, anakuja kugundua kwamba amefumwa. Basi mshikaji Chris akanamwambia Nancy, Nancy, hebu usiniambie kwamba hiki ambacho nakiona hapa ni ukweli. Nancy, hebu niambie hiki ambacho nakiona nitakuwa naota. Mshikaji Chris anapagawa, anaumia kweli kweli. Yaani haamini kabisa kwamba bibi Nancy ameweza kumchiti mshikaji Chris. Da, mshikaji ni kama vile kapagawa unaambiwa. Upande wa pili ni kwa utajiri Maidi. Basi mke wake Zuri hapa mjengoni kamisi kweli kweli. Lakini mshikaji tajiri anamwambia mke wake, mimi siwezi kukusaidia kwa jinsi ambavyo mke wangu wewe unajisikia. Kwa hiyo mimi nakamata zangu begi naondoka, kwa sababu siwezi kabisa kuzuia hizo hisia ambazo mke wangu unasema wewe unahisi. Kweli bwana, mshikaji tajiri yakaa anaondoka zake hapa mjengoni. Bibi mke wa tajiri Zuri, maskini ya Mungu, amekaa kinyonge kweli kweli. Ana mawazo kama yote, yani stress za dunia nzima. Manake hapa alipo ana hamu kinoma, amemiss kweli kweli, na mpenzi wake tajiri ndio hana muda kabisa, yani ajali kabisa. Na kwa upande wa pili kwa mshikaji Chris, Chris naye ni kama vile kapagawa kwa jinsi ambavyo alikuwa anampenda kweli kweli mchumbake Nancy, lakini ndio hivyo, amefuma meseji kwa Nancy na ameona vitu vya ajabu kweli kweli kwa Nancy. Kwa mshikaji Chris hata hayuko sawa kabisa. Da, ile chozi linamtoka tu. Mshikaji Chris anawaza kweli kweli, na bibi Zuri ile anambembeleza kweli kweli mshikaji Chris. Yani mshikaji Chris hata siwaze kabisa, lakini kwa hiki ambacho amekiona mshikaji Chris, unaambia chozi likawa linamtoka tu. Sasa kwa upande wa pili kwa bibi Zuri mke wa tajiri, yuko zake hapa jikoni anapika, lakini mshikaji tajiri Maidi akaona kuja kwa mke wake ile anampiga kisi tu, halafu anaondoka zake. Yani ana time kabisa kuendelea kukaa hapa ndani. Sasa huko upande wa pili kwa mshikaji Chris akana kumbuka jinsi ambavyo kati yake na bibi Nancy walikuwa na vibe kweli kweli, yani walikuwa wanapendana kweli kweli, mapenzi yao huku mtaani ilikuwa na vimba kama nini.
Basi ndo hivyo wakirejea pa nyumbani, yani vibe ni kama lote. Dada Nancy basi ndo hivyo anavyomtania mshikaji Chris, ila kana jitia na mlembalemba anampamba kinoma. Yani manake Nancy pamoja na Chris wanapendana mpaka sio kawaida. Sasa Chris pamoja na Nancy wanavyoendelea kucheza michezo yao hapa ndani, mara ghafla simu ya bibi Nancy kai inaita. Bibi Nancy kana ipokea na anazungumza taratibu kwelikweli. Kumbe anayepiga simu ni mshikaji Maidi tajiri. Kumbe tajiri Medi ndiye ambaye waga anambeba udada Nancy. Mshikaji Chris hajui kabisa. Basi ile bibi Nancy akana zungumza na simu, na anavyozungumza na simu akana sema okay, hamna shida, nakuja sio muda mrefu, nakuja sasa hivi. Na ile baadaye akana kuja kwa mshikaji Chris, anakuja kumwambia kuna mteja akanipigia simu kule saluni, kwa hiyo lazima niwahi kuendelea kumtengeneza mteja, lakini kabla sijaenda kumtengeneza mteja, ngoja kwanza nikulembelembe kwanza wewe mume wangu hapa ndani, yani nikupake wanja, lakini pia nikupake lipstick, halafu ndio niwahi saluni. Basi mshikaji Chris akana furahia tu. Kumbe yote ni mbinu ya bibi Nancy, anajua kabisa akimpodoa hivi mshikaji Chris, Chris hawezi kutoka hapa ndani, manake kapodolewa hivi kama mtoto wa kike, ili dada Nancy yataenda zake kuchepuka kiurahisi. Kweli bana, bibi Nancy akanatoka ameaga kama anaenda kumhudumia mteja saluni. Kumbe bibi Nancy amekuja kwa mshikaji tajiri Maidi. Tajiri Maidi anaburudika kwelikweli na bibi Nancy, wakati tajiri yeye ana mke kabisa na hana time kabisa na mke wake zuri kule nyumbani. Ile tajiri Maidi yeye anakula buruda tu na huyu dada Nancy. Kumbe dada Nancy na yeye ni mchumba wa mtu, ndio hivyo tena, wawili wanaendelea kuenjoy vibe, buruda ni kama zote. Sasa na huku upande wa pili kwa mshikaji Chris akanaona ngoje, anajifuta haya malipstick pamoja na haya mawanja, anaona ngoje nikamtembelea mke wangu Nancy kule saluni, manake ameniaga anaenda saluni zake kusuka. Sasa anakuja hapa saluni, cha ajabu mpenzi wake Nancy hayupo kabisa. Ili anauliza jamani, mpenzi wangu yuko wapi? Lakini cha ajabu wadada wa hapa saluni wanadai ya kwamba bibi Nancy hajaja kabisa hapa saluni, na mshikaji aliaga na bibi Nancy kwamba bibi Nancy anaenda saluni kusuka, mbona saluni hayupo? Mshikaji Chris anapata stress na mawazo kama yote, yani anapagawa kinyama mwamba. Na huko bibi Nancy kumbe yuko na utajiri Medi, wanaendelea kula buruda kama zote, na utajiri yeye ana mke wake na hana time kabisa na mke wake, na mke wake na tajiri bibi Zuri yeye kaachia toa madubwana. Ameambiwa kwamba bibi mke wa tajiri kama amemisi na kama ana kutu basi atumie hivi vidubwana kuhakikisha kwamba anazuia hamu zake. Kumbe mume wake tajiri yeye anaendelea kuburudika na wasichana wengine. Maskini ya Mungu, mama Zuri amekaa kinyonge kwelikweli hapa ndani. Na kwa upande wa pili kwa bibi Nancy akana pigiwa simu na mpenzi wake Chris, manake Chris kamtafuta pale saluni kamkosa. Nancy akana kuja kurejea hapa nyumbani. Mshikaji Chris anapiga kelele kwelikweli, bibi Nancy aliko wapi? Mshikaji Chris ana hasira za dunia nzima unaambiwa, lakini dada Nancy akawa anasema mume wangu Chris, mimi nakopia hivi, mimi sijatoka kuchepuka na nakopia mume wangu, kama nilivyokuambia nilikuwa nachepuka mara ya kwanza, lakini sasa hivi siwezi kufanya hivyo tena, mimi sijatoka kwa mwanaume Chris. Na Chris, hicho ambacho kilitokea nyuma na kuapia hivi mpenzi wangu hakitotokea tena, mimi naomba nisamee tu. Dada Nancy ile akawa naomba tu msamaha kwa mshikaji Chris kwamba hicho ambacho kimetokea hakitotokea tena, yeye anaomba msamaha tu. Na hapa ambako ametoka sasa hivi hajatoka kwa mwanaume kabisa, yeye alikuwa ametoka kumhudumia mteja nyumbani. Da, lakini mshikaji Chris kitu akawa haamini kabisa, mteja gani nyumbani majira ya usiku, mpaka bibi Nancy amechelewa hivi kurudi. Mshikaji Chris anaumia kwelikweli, manake anaona kabisa huu ni mchezo anachezewa. Mshikaji Chris anaambia chozi linamtoka, manake kwa jinsi ambavyo anampenda bibi Nancy ilikuwa ni hakuna mfano kabisa. Ndio maana mshikaji Chris akawa anaumia kwelikweli, chozi linamtoka tu hapa ndani analala, lakini anakosa kabisa usingizi majira ya usiku. Sasa akana kamata simu ya bibi Nancy, anakuja kuskani WhatsApp. WhatsApp yote ya bibi Nancy inahamia kwa mshikaji Chris. Ina maana Chris sasa hivi anaona kila kitu ambacho bibi Nancy alikuwa na chati, unaambiwa meseji zote mshikaji Chris anaweza kuona. Da, na ile majira ya asubuhi na mapema, basi bibi Nancy akanaondoka zake anaelekea kazini kusuka. Mwamba Chris akana kamata inamba ambayo ilikuwa ina chati na mpenzi wake Nancy, na ile anapiga simu tajiri kidume mwamba Made ile kinapokea, kinamuuliza we nani unaipiga simu, we nani? Mshikaji Chris ana mind kinoma, maana hiki kidume ndio kinaichakata mbususi ya demu wake. Da, ile Chris ana mind kinyama, akana mwambia mshikaji, mimi nakujua we ni mtu ambaye una maisha ya juu kweli kweli, wewe mpenzi wangu Nancy hata sio saizi yako, we ni mtu ambaye una maisha ya juu kweli kweli na najua kila kitu kuhusiana na wewe. Mshikaji Chris kwa hasira kweli kweli, ili akawa anakata simu, lakini ameshamwambia ukweli kwamba anamjua kila kitu mshikaji. Na mshikaji Chris yes mtoto wa tauni, akaona ngoja nataka nimchezee umwamba huyu tajiri kweli bana, siku ambayo inafuata utajiri akana shangaa anavamiwa na moja kati ya njemba, unaambiwa zinamwambia tajiri Maidi, hebu toa pesa, toa pesa babu, watu watuelewi maisha magumu. Mara ghafla mshikaji Chris akawa anakuja anasema, oya nyie ambaye mnahitaji kumvamia utajiri, timkeni mara moja, mwacheni huyo tajiri, Unaona hapa nimekamata bastora, mara moja nitawafumua, embu timkeni. Basi kweli ya majambazi wakawa wanakimbia, wanaacha kumvamia utajiri Maidi. Na mshikaji Chris akanamwambia tajiri, tajiri wewe usijali kabisa. Tajiri, mimi sina hata bastola hapa, nilikuwa na wazuga tu hawa washikaji wakimbie, lengo ni kukusaidia wewe tajiri. Kweli basi mshikaji tajiri akawa anashukuru kinoma. Kumbe mshikaji tajiri ndiye ambaye anatoka na yule dada Nancy, na tajiri hajui kabisa kwamba mshikaji Chris ndio mpenzi wake na yule dada Nancy. Kwa hiyo akawa anaona amesaidiwa na huyu mshikaji tajiri Maidi, anamshukuru kinoma mwamba Chris unaambiwa. Ile tajiri akawa anaondoka. Kumbe mpango mzima kausuka mshikaji Chris unaambiwa. Basi ile akawa anasema, wewe wanangu, tuliocheza mpango tumecheza vizuri kinoma. Huyu tajiri Maidi Yesu ananibebea demu wangu, nyitulia. Kuna mchezo nataka kumchezea mpaka hata amini. Na huko upande wa pili nyumbani kwa tajiri, yeye hana time kabisa na mke wake unaambiwa. Basi mke wake Zuri akawa anaondoka hapa mjengoni, yeye tajiri anaanza mambo yake kabisa, hamjali kabisa huyu mwanamke Zuri. Da, huyu tajiri sio poa unaambiwa. Na huko upande wa pili kwa mshikaji Chris, bibi Nancy anambembeleza kwelikweli Chris, lakini Chris hana imani kabisa na Nancy. Ila Nancy ile anaomba msamaha tu kwamba Chris, samani, mimi najua kweli nilikuwa nachepuka, lakini sitachepuka tena Chris, najua nilikukosea. Dada Nancy anamwomba msamaha usiku kucha mshikaji Chris, na ile mshikaji Chris anawaza tu, siku zinaendelea kusonga mbele kama kawaida. Mshikaji Chris yeye ni mshikaji fundi ambaye anarekebisha kila kitu, yani mshikaji ni fundi maisha. Alikuwa anamsaidia mzee kurekebisha gari, mara ghafla mshikaji tajiri Medi naye pia akaana kuja kurekebisha gari mitaa hii, ndio anamuona tena huyu mwamba Chris. Anakumbuka ndio yule mwamba ambaye siku zile alimsaidia huyu tajiri alivyokuwa anavamiwa na wale majambazi, na leo tena tajiri Maidi gari yake ina shida. Basi mshikaji Chris akanamwambia hamna shida kabisa, atamsaidia kurekebisha. Kweli baada ya kumsaidia utajiri kurekebisha gari, tajiri akanajikuta amemkubali kwelikweli mwamba Chris. Kumbe Chris yana kisasi chake na utajiri, manake utajiri ndiye ambaye anambebea mpenzi wake na Chris yule bibie Nancy. Na kweli bana, baadaye huko upande wa pili, basi mshikaji tajiri Maidi pamoja na bibie Nancy wanaendelea kuburudika, wanafurahia tu hapa ndani. Na bibie Nancy leo akana kuja kugundua kumbe mshikaji tajiri Maidi yana mke wake huyu tajiri. Ina maana bibi Nancy ni kama mchepuko tu. Na mshikaji tajiri alikuwa anazungumza na mke wake kwamba iko bisa kidogo. Bibi Nancy hiki kitu kikake namuumiza, manake ni kama mchepuko tu. Akawa anaona hapa ni bora nikarejea tu kwa mume wangu Chris, nitengeneze naye mahusiano ambayo yako imara kuliko huyu mshikaji tajiri Medi. Basi baadaye Medi akana kuja kurejea nyumbani, na tajiri Medi leo akana kuja kumwalika Chris hapa nyumbani. Basi mke wake na tajiri dada Zuri akawa anarudi, na tajiri akana mwambia mke wake Zuri, mke wangu nimekutafutia huyu kijana, ni kijana ambaye yuko vizuri kwelikweli, yani fundi, atakuwa kusaidia kuendesha gari yako, na lakini pia itakuwa ni kama mlinzi wako, maanake mke wangu ni tajiri, hapo ulipo hauna mtu wa karibu kabisa ambaye anaweza kukutazama. Kwa hiyo nimekutafutia huyu kijana, jina lake anaitwa Chris. Ili dada Zuri ni kama akawa na mind, manake kalitoa huyu mtu kama surprise, hata kupewa taarifa kabisa. Lakini ndio hivyo, Chris basi akawa anaambiwa ataanza kazi ya kumtazama huyu mwanamke Zuri, mke wa tajiri. Kweli bwana, mshikaji Chris akawa anakubali. Baadaye Chris akawa anakuja kurejea nyumbani, anakuja kumpa taarifa Nancy kwamba nimepata kazi kwa moja kati ya tajiri, kwa hiyo sasa hivi nitakuwa naondoka asubuhi hapa nyumbani na kurejea jioni. Bibi Nancy akawa anamuuliza mshikaji Chris amepata kazi sehemu gani, lakini mshikaji Chris yuko busy kweli kweli. Mshikaji Chris yana mambo mengi kabisa. Kweli bana, mshikaji Chris akawa anakuja kwa huyu mke wake na tajiri mama Zuri, basi akawa anamuendesha kwenye gari. Baadaye mama Zuri akawa anakuja kutoa taarifa kwa rafiki yake, anakuja kumueleza kwamba mume wangu kanitafutia moja kati ya kijana ndiye ambaye ananiendesha kwenye gari, ni mshikaji fulani hivi ambaye anaonekana vizuri kweli kweli, yani kajezea ile mbaya mbovu, yuko poa kinoma. Basi mwanamke wa tajiri mama Zuri akawa anapiga story na huyu rafiki yake, na huko kwa mshikaji Chris basi akawa anazungumza na tajiri Maidi, vipi kazi inaendeleaje? Mshikaji Chris akawa anasema kazi inaendelea vizuri kweli kweli. Kweli bana, mshikaji Chris anaendelea kumsaidia mke wa tajiri Zuri kazi hapa dukani. Mshikaji Chris ni kama vile amekuwa msaidizi wa mke wa tajiri, yani anamjali kinoma mke wa tajiri hapa dukani, yani mwamba anamzingatia kinoma mke wa tajiri Zuri. Kila janga likimkuta mshikaji Chris ile anamsaidia. Basi mke wa tajiri akawa anashangaa tu, ni kama vile anapagawa kinoma na Chris, lakini Chris yeye anaendelea kufanya kazi yake, anamwendesha mke wa tajiri na anamjali kinoma. Sasa leo mke wa tajiri akiwa anaendeshwa akawa anapita hii sehemu, ni kama anamuona mume wake Medi. Ngoja kwanza, akawa anamwambia dereva Chris, hebu kwanza simamisha gari. Mke wa tajiri anavyotazama vizuri akawa anaona ni mume wake Medi, halafu Medi yuko na moja kati ya binti wanapeana kisi tu. Sasa na ule binti kumbe ndio mpenzi wake na Chris, dada Nancy. Unaambia mke wa tajiri dada Zuri ni kama kapagawa kinoma, manake aamini kile ambacho amekiona. Akanamwambia Chris, Chris hebu niendeshe, nitoe kwanza hapa, nipeleke kwanza ba. Mke wa tajiri Zuri kapagawa kinoma, anakuja hapa ba, anamwambia bartender, hebu nipe kwanza glasi za kutosha za tequila, manake hapa kichwani nina mawazo mengi kulikoni, nimemfuma mume wangu yupo na moja kati ya binti na pagawa ujue. Mke wa tajiri Zuri anagonga waini hapa ba, manake yuko sawa kabisa, anaongea peke yake, unaambiwa. Yani mimi kwa jinsi ambavyo nampenda huyu mume wangu, nafanya kila kitu kwa ajili yake, ona jinsi ambavyo ananifanyia, na mfuma yuko na binti mdogo tu, yani hii inawezekana vipi eh? Maskini ya Mungu, mke wa tajiri ana mawazo kama yote, anaumia ile mbaya mbovu. Lakini mshikaji Chris Yakana mjali tu mke wa tajiri mama Zuri. Na huko ni upande wa pili kwa bibi Nancy, anakuja kurejea hapa magetoni, anashangaa mpenzi wake Chris mpaka sasa hivi bado hajarudi. Ile Nancy anashangaa tu, mume wangu Chris anafanya kazi gani hiyo kwa tajiri ambaye mpaka sasa hivi usiku bado hajarudi? Kumbe huko upande wa pili kwa mshikaji Chris alikuwa anampeleka mke wa tajiri Zuri kulewa na baadaye anakuja kumrejesha hapa nyumbani. Basi mshikaji Chris anamjali kwelikweli mke wa tajiri, unaambiwa. Yani mke wa tajiri kwa kile ambacho amekiona amelewa chakali chakali akiwa na mawazo kama yote, lakini mshikaji Chris yeye anamzingatia kweli huyu mke wa tajiri Zuri. Mama alikuwa analala na viatu leo, ile mshikaji Chris anamzingatia na mvua viatu. Mke wa tajiri ni kama anajisikia vibe kweli kweli. Siku ambayo inafuata bwanamke wa tajiri akanaenda kumsimulia rafiki yake kwamba nilimfuma mume wangu yuko na moja kati ya kabinti kadogo tu, basi nikana gonga vombo kweli kweli. Baada ya kulewa yule mshikaji ambaye ni kama msaidizi wangu Chris, basi unaambiwa kana njali kinoma. Yani kuna namna ambavyo naona kama yule kijana sielewi elewi, kama kuna namna napagawa naye ujue, yani maana yule kijana ananjali kweli kweli. Rafiki yake akanamwambia sasa, kama mtu anakujali na wewe unataka kumwacha, unafikiri kumpata mtu ambaye anakujali kwenye dunia ni rahisi eh? Kama anakujali wewe ruka naye, unakuwa mapi shosti yangu, wewe ni mtu wa kujiongeza bana. Sasa huko upande wa pili kwa Chris, huwezi kuamini sasa hivi ameanza kumjali kinoma yule mke wa tajiri Zuri. Amekaa hapa nyumbani akiwa na mpenzi wake Nancy. Nancy anashangaa tu Chris anachati kinoma, alafu anafurahia mbaya mbovu. Anashangaa tu Chris anachati na nani? Mbona ni kama hana time na mimi? Kuna mtu anachati naye alafu anachekelea kinyama. Bibi Nancy ile anashangaa tu. Na huku kwa mke wa tajiri bibi Zuri, sasa hivi ni kama ameshakubali matukio, manake kila akimtaka mume wake tajiri Maidi hapa ndani, Maidi hana time kabisa na mke wake. Basi mke wake Zuri anachati kinoma na Chris, wana vibe mbaya mbovu. Ndio hivyo tena, bibi Zuri kama kuna namna hivi ameanza kuona mshikaji Chris namna gani vipi amuelewelewe ujue. Na siku ambayo inafuata Chris basi akawa anaulizwa na tajiri, kazi inaendelea vizuri? Chris akawa anasema kazi inaendelea vizuri kabisa. Chris anamjali kwelikweli mke wa tajiri. Tajiri kama kuna namna kuna kitu anahitaji kuzungumza, lakini akawa hasemi kitu kabisa. Siku ambayo inafuata Chris anaendelea na kazi yake kama kawaida. Hii leo basi amekamata moja kati ya package, anakuja kumletea mke wa bosi pamoja na ua. Mke wa bosi akanamwambia Chris, ilikuwa hamna haja ya kuagiza hiki kitu kwa ajili yangu. Mimi nilikuwa naweza kuoda mwenyewe na wewe umeagiza kwa ajili yangu. Ilikuwa hamna haja ya kufanya hivyo Chris. Lakini Chris akanamwambia mke wa tajiri, wewe hata usiwaze kabisa, usiwe na wasiwasi. Hii nimekuagizia kwa ajili yako ujue. Muda akaendelea kusonga mbele. Basi baadaye wakiwa hapa dukani, mume wake na huyu mama Zuri, huyu mshikaji tajiri Medi akana kuja. Sasa hivi ni kama mshikaji ameanza kuwa na muda na mke wake. Sasa anakuja hapa dukani, anashangaa mke wake ana ile ua, lakini pia kama kuna package uko nayo hivi. Basi mshikaji tajiri Medi kama kuna namna kana shangaa kinoma, lakini mke wake ndio hivyo, anamwambia umekuja kufanyaje? Wewe ulikuwa unajitia, hauna time na mimi kabisa, na mimi sina time na wewe, kila mmoja ashinde mechi zake. Tajiri akana ondoka, lakini kama kuna namna hajamuelewa mke wake. Basi baadaye mke wake Zuri akanaingia kwenye gari akiwa na Chris, ili anamuuliza Chris, unajutia kwa kile ambacho umekifanya kuniletea maua? Lakini mshikaji Chris akana sema mimi sijutii kabisa. Basi mke wa tajiri akana sema kuna kitu nimesahau kule dukani, embu turudi unisindikize. Sasa wanafika hapa dukani, umeme umezima kabisa unaambiwa. Lakini mshikaji Chris akanamwambia mke wa tajiri Zuri, usijali kabisa, mimi naweza kushughulikia ile. Ile mshikaji Chris anapambana, anarejesha umeme. Mama Zuri anajikuta kuna namna anaanza kumuelewa Chris. Mbona Chris ni kama kanyoka? Mbona Chris ni kama familia ujue? Yani hao wawili sasa hivi wanajikuta wanafurahia kinoma, vibe ni kama lote. Baadaye Chris anakuja kurejea kwa mpenzi wake Nancy hapa nyumbani, lakini Chris yeye hana time kabisa na Nancy unaambiwa. Yani Chris hana muda. Ile mshikaji Chris kalala tu. Na uko upande wa pili kwa mke wa tajiri Zuri, basi tajiri ile kana shangaa, mbona mke wangu Zuri naona sasa hivi ni kama ana zawadi nyingi, kitu kama maua ambayo mimi sijampa, sijui hata anatoa wapi mke wangu Zuri. Basi ile akana muuliza, mbona una zawadi ambazo mimi hata sijui unatoa wapi? Lakini mke wake Zuri yakawa hataki kabisa kujibu, ili akawa anakausha tu. Na huko ni upande wa pili kwa bibi Nancy. Nancy akawa anashangaa, mbona Chris tangu amepata kazi sasa hivi ni kama hana time na mimi kabisa. Sasa na ile mshikaji Chris akiwa amelala hapa ndani hana time kabisa na Nancy. Kama kuna namna mshikaji Chris akawa anapata ndoto, yupo na mke wa tajiri Zuri, wana enjoy kinoma, yani wana vibe ile mbaya mbovu unaambiwa. Hii yote ni kama njozi inamkuta mshikaji Chris. Mshikaji Chris akiwa amelala, dada Nancy akawa anaona ngoja nikague simu yake. Kweli bana, Nancy anavyokagua simu ya Chris akawa anakuja kugundua, ina maana Chris amegundua ya kwamba mimi nilikuwa nachepuka na moja kati ya tajiri ambaye anaitwa Medi. Ina maana message na kila kitu Chris alikuwa anaona. Chris alishagundua kila kitu ambacho kinaendelea kwangu. Dada Nancy ile anajiuliza tu, anakuja kugundua kumbe mchezo wote ambao alikuwa anafanya dada Nancy alishasanikiwa kitambo na Chris. Na huko Chris yeye anaendelea kuwa msaidizi wa huyu mwanamke Zuri, mke wa tajiri. Basi anamjali kinoma, anajikuta wanakunywa vinywaji pamoja na baadaye wanakuja kujikuta wanapeana kisi, alafu ana vibe ile mbaya mbovu, yani upendo ni kama wote da. Yani Mke wa tajiri Zuri, kile ambacho anakipata kwa Chris, unaambiwa mke wa tajiri ana vibe kinoma. Huyu kijana da ana balaa, huyu kijana ana moto hatari hatari. Baadaye bibie Zuri karejea kwa mume wake tajiri Medi, na Medi ile anajitia kamisi kinoma bibie Zuri. Na Zuri naye sasa hivi ndio hana time kabisa na mume wake tajiri. Zuri anamisi kinoma ule mshikaji Chris, unaambiwa. Basi akanaamka kabisa kitandani, anakuja kumtumia meseji Chris kwamba amemisi kinoma, yani mwanake Chris ana balaa hatari hatari. Basi na Chris huko upande wa pili akiwa amelala, anaamka anachate vizuri kinoma na bibie Zuri. Yani hao wawili sasa hivi wanajikuta wanapendana kinoma. Chris pamoja na mke wa tajiri Zuri wana vibe ile mbaya mbovu. Wakija hapa kazini vibe ni kama lote. Chris akirejea nyumbani anaendelea kuchati tu na mke wa tajiri bibie Zuri. Yani sasa hivi hana time kabisa na mchumba wake Nancy. Nancy ile anatazama kwa jicho baya kweli kweli, ana mind kweli kweli Chris, lakini ndio hivyo, Chris hana time kabisa na Nancy. Siku zikaendelea kusonga mbele, mke wa tajiri Zuri yani hana time kabisa na mume wake Medi, unaambiwa. Sasa tajiri Medi akana kutana na mshikaji Chris, anakuja kumwambia Chris, mimi naona sasa hivi mke wangu Zuri hana time na mimi kabisa. Sasa Chris, naomba nikuulize swali, unalala na mke wangu eh? Lakini mshikaji Chris akawa anagoma kabisa kwamba mimi silali na mke wako. Tajiri akanamwambia Chris, Chris, nikijua kwamba unalala na mke wangu nitakachokufanya hautasahau kabisa, yani utajua kilichomtoa kanga manyoya. Ile tajiri Medi akana muonya Chris, alafu tajiri ni kama kamaindi kinyama. Siku zikaendelea kusonga mbele, lakini mshikaji Chris ajali wala cha nini. Unaambiwa mshikaji Chris anaendelea kuvibe kulikoli na mke wa tajiri Zuri, na mke wa tajiri Zuri anamkubali kulikoli Chris, manake anachokitaka anakipata hakika kulikoli kwa mshikaji Chris, na tena anakipata kikiwa kina unyama mwingi kulikweli, manake Chris kazi anaijua kulikweli, manake Chris anaichakata vizuri kulikweli, iliyo anafurahia tu hawa wawili. Na huko upande wa pili kwa mpenzi wake na Chris, udada Nancy, baada ya kupima ujauzito anakuja kujigundua kwamba bibie ni mjamzito na ujauzito ni wa mshikaji tajiri Maidi. Dada Nancy akawa anapagawa kabisa, hata ajui afanyaje. Hapa alipo ameshika ujauzito na ujauzito ndio yule tajiri Maidi. Na huko upande wa pili kwa mke wake na tajiri mama Zuri anaendelea kufurahia kulikoli na mshikaji Chris hapa ndani, yani wana vibe ile mbaya mbovu wakiwa hapa chumbani kwa bosi tajiri Maidi, yani wana vibe, yani wana enjoy kinoma. Wakiwa wanaendelea kuenjoy, mara ghafla mshikaji tajiri Maidi akana sama hapa ndani ile anaofuma. Ha, tajiri anashangaa tu, yani kumbe msaidizi wa mke wangu kama nilivyokuwa nasema ananibia mke wangu eh. Basi unaambiwa kwa unapigika mkono ile wanazinguana kinoma kati ya Chris pamoja na utajiri Maidi, yani wanapigana kinoma, lakini wanavyopigana mshikaji Chris akana sema mimi nafanya hivi na ripisa kisasi kwa sababu wewe tajiri Maidi ulikuwa unanibia mpenzi wangu Nancy, na sio kuniibia tu, najua kabisa mpaka umeshampa mimba mpenzi wangu Nancy, yani naelewa kila kitu. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nalipa kisasi, ndio maana nilikuwa natoka na wewe mke wako Zuri. Wewe ulikuwa unanibia demu wangu, mimi pamoja na demu wangu Nancy tulikuwa ni maskini tu, lakini wewe tajiri ukawa unakuja kuniibia demu wangu, na ndio maana mimi nimekuja kulipisa pia nikana kuibia mke wako. Kwa hiyo sasa hivi tuko sawa tajiri, nimeshalipisa kisasi. Sasa na mke wake na tajiri umama Zuri akawa anajua kumbe mume wake Medi alikuwa anajitiaga hana time na mke wake, kumbe alikuwa na mchepuko huyo dada Nancy ambaye ndio alikuwa ni mpenzi wake na Chris. Da, unaambia mama Zuri anakasirika, ana mind kwelikweli mpenzi wake Medi kwamba Medi ulikuwa unajitiaga uko bisa, kumbe ndio ilikuwa michezo yako. Siku ambayo inafuata basi kikake inaitishwa kikao hapa ndani, bibi Nancy pamoja na utajiri Medi, mshikaji Chris pamoja na mama Zuri. Basi mshikaji Chris akaanaeleza kila kitu kwamba mimi nilishagundua kwamba utajiri Medi yeye alikuwa ananiibia mpenzi wangu Nancy, na ndio maana mimi nikapanga ili dili zima. Basi nikajifanya kama siku zile tajiri anavamiwa mimi namsaidia, kumbe ilikuwa ni makusudi tu, nilitengeneza ukaribu na tajiri ili tajiri anipe kazi ya kumlinda huyu mke wake, na kisha nipa kazi ya kumlinda tu huyu mke wake, mimi nakuja kulipiza kisasi kwa mke wake na tajiri. Manake tajiri Medi Isa alikuwa ananiibia demu wangu na ameshampa mpaka mimba. Kwa hiyo huu ulikuwa mpango wangu mimi Chris, nimeshalipiza kisasi. Wewe tajiri Maidi si ulikuwa unaniibia mpenzi wangu, ndio hivyo tena, shalipiza kisasi hivyo. Na hivi ndio jinsi ambavyo mimi pamoja na mke wako tajiri Zuri tulikuwa tuna enjoy kinoma, yani tulikuwa tunafurahia kinoma. Nikaa namzingatia kinoma mke wako Zuri na mjali, yani nampagawisha kinoma, na yeye akawa ananikubali kweli kweli. Na baadaye nikamwambia ukweli kwamba mimi niko na yeye kwenye mahusiano kwa sababu mume wako Maidi ananiibia mpenzi wangu. Basi mama Zuri akawa amekasirika kweli kweli, lakini mimi ndio nikaa nishamwambia ukweli hivyo, na ndio maana hii leo nakuja kueleza ukweli wote hapa sebreni kwamba mimi nilitengeneza mahusiano na Zuri mke wako kwa sababu nilikuwa nalipiza kisasi tu. Unaambia tajiri Maidi kamaindi, yani kakasirika ile mbaya mbovu. Na mke wa tajiri mama Zuri akawa anamwambia mume wake Medi, Medi, kumbuka wewe ulikuwa ni maskini tu, mali zote ambazo mume wangu unamiliki ulikuwa ni urithi kutokea kwa babangu ambao midada Zuri nililisi kutokea kwa wazazi wangu, kwa sababu nilikuwa nakupenda Medi nikakupa usimamie, lakini kumbe Medi ulikuwa na michepuko kibao. Sasa Medi, kila kitu ambacho ulikuwa unamiliki sasa hivi nakunyang'anya, narejesha mali zangu zote. Kumbe mshikaji Medi hata hizi mali zilikuwa sio za kwake kabisa, zilikuwa ni za mke wake, na mke wake anakuja kumwambia Medi, mimi na yeye sasa hivi tunaachana kabisa, mimi sasa hivi najikuta nampenda Chris, hata hiyo kampuni Ambayo mume wangu na kunyang'anya na kuja kumkabidhi Chris. Manake Chris ndio mwanaume ambaye alikuwa ananiburudisha kinoma na kunipa furaha. Kijana Chris ni mwanaume ambaye mimi nishamkubali kinyama. Mimi na wewe mume wangu Medi sasa hivi tunapeana talaka, kila mmoja ashinde mechi zake, kila mmoja asepe kimpango wake. Wewe ulikuwa unachepuka na udada Nancy, sasa endelea kuwa na udada Nancy kwenye mahusiano. Mimi nasepa kimpango wangu. Kweli bana, ikani baada ya wiki kadhaa baadaye, unaambia mshikaji Chris wanapendana kwelikweli na huyu mama tajiri zuri. Yani wakiwa pande hizo wanapata buruda na ile wana vibe mbaya mbovu, yani wana enjoy mpaka utawataka. Na huyu mama tajiri basi akana mwambie Chris, Chris, unajua wewe kijana mimi nimekupenda kweli kweli, yani wewe kijana nimekuelewa mpaka sielewi. Kwa hiyo kampuni ambayo nilikuwa nimemkabidhi mume wangu anaisimamia, sasa hivi nakuja kukukabidhi wewe Chris, manake ndio kijana ambaye nakupenda kweli kweli. Kamata na hii akaunti ya benki, manake ni akaunti ambayo ina mipesa kama yote, na hizi pesa zitakuwa za kwako sasa hivi Chris. Ile Chris akana goma goma, anaona aibu, lakini mama zuri tajiri akana mwambia Chris, usione aibu kabisa, nishakupenda hivyo, nishakukabidhi kampuni na pesa kama zote. Manake Chris ni kijana ambaye unanifaa ile mbaya mbovu. Kwa hiyo wewe usijali, sisi wawili tutaendelea kupendana na kuendelea kuburudika kweli kweli. Basi ile wakawa wanagonga chazi na ile wanafurahia kinoma wawili, unaambiwa yani buruda ilikuwa ni kama zote. Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi, filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali, ukishazama humo vinega, bora ukae